Sasa hivi vigezo ambavyo tumeangazia, labda kwa mtazamo wako unadhani ni kipi ambacho kinastahili kupatiwa kipaumbele kesho wakati ambapo bajeti itakuwa ikifikishwa bungeni na kupata kujua ni yapi ambayo serikali imeangazia kwa undani kutokana na changamoto ambazo sasa kama wananchi tunashuhudia sasa hivi?
Asante. Ukiweza kutathmini na kusoma yale makadirio ambayo yameweza kupeanwa na mbunge wa Alego Usonga Atandi, utaona kwamba kuna sekta fulani ambazo zimeweza kupata na kuna sekta zingine ambazo bajeti zao zimeweza kukatwa. Kwa mfano, mimi ningeweza kusema kwamba kesho ningetarajia kwamba pengine waziri ataweza kuipatia sekta ya kilimo pesa zaidi ili kwamba tukaweza kuzalisha chakula zaidi, tukaweza kujikimu katika chakula, kwa sababu jamii yote ambayo imejikimu vizuri katika chakula inamaanisha kwamba hata school fees na mahitaji mengine inaweza kukimu. Kwa hivyo ningependa wakaweza kuangalia unyunyiziaji wa maji, wakaweza kupatia sekta ya unyunyiziaji maji pesa, fedha kadhaa, wakaweze kuhakikisha kwamba wananchi wanapata mbolea katika bei nafuu ile ambao walisema kutoka 7,500 mpaka 2,500 ikaweze kupatikana katika kila mkulima. La pili, wakaweze kuhakikisha kwamba pia uzalishaji, the production industry katika nchi hii imepewa incentives ili kwamba tukaweze kuzalisha zaidi na pia ikaweze kubuni nafasi mingi za kazi. La pili, ningeomba kwamba tukaweze kuangalia hili jambo la afya, kwamba a healthy nation is a productive nation, kwamba sote tukiwa tuko wabuheri wa afya tunaweza kuzalisha zaidi. Ile mazungumzo ambayo yamekuwa katika SHA, hospitali zetu hazina madawa, wakaweze kuviangalia na wakaweze kuvipatia vipaumbele.
Naam.
Ndio.
Ogada, kila mwaka sehemu kubwa ya mapato ya serikali huenda katika ulipaji wa madeni. Kwa hivyo iwapo kesho serikali itakapowasilisha bajeti hii, basi pesa nyingi zitatengwa au mgao mkubwa utatengwa katika kufanya maendeleo. Ina maana kwamba tutazidi kutegemea mikopo, na je, tutakuwa tukielekea wapi kama taifa?
Asante sana. Tukiangalia trend vile inaendelea, tunaona kwamba hata kwa zile estimates kabla hata isomwe kesho, tuliona kwamba mkopo inaenda kuchukua kiasi kubwa sana ya hii bajeti. Na tukipiga hesabu kuna sectors nne. Hii ni education, masomo, health, agriculture hata na social protection. Ukiunganisha bajeti yao yote hata haifikii yale ambayo tunaenda kutumia kulipa deni. Okay? Bajeti yetu ya deni karibu yenye tumetenga kulipa deni karibu ni trilioni 1.2. Okay? Alafu ukiangalia yale ambayo tumetenga iende ifanye development ni 749 billion. Hiyo inamaanisha development ukiangalia na deni, deni inachukua pia ile component kubwa sana ya hii bajeti. Hiyo inamaanisha priority yetu kama nchi iko kwa kulipa deni, na cha kuhuzunisha labda ni hii deni ambayo tunachukua hatuioni in terms of development kwa uchumi yetu. Maana kwa sahii tukiangalia deni yote ambayo tuko nayo, tunaambiwa sahii tumeshafika trilioni 13, na tangu hii serikali ingie mamlakani wamechukua karibu trilioni 4. Swali, tukiangalia kwa uchumi yetu, ni nini ile tumefanya ambayo tunaweza sema hii inaweza fikia trilioni 4? Because trilioni 4 si pesa kidogo, na hiyo ndio tunataka kufanya nayo bajeti ya hii mwaka ingine yenye tumeanza. So nikiangalia maneno ya deni ina atharisha sana hizi sectors zingine, sana sana zenye zinatupea services kama health, sekta ya masomo na sekta ya agriculture, jinsi mwenzangu hapa amesema. Yes.
Johnson, tunapoangalia